Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, aljahlu bihuquqi tarafi al-akhar wa wajibatihi sababun min asbabi mashakili zawjia, kuto kujua haki za mwenzio na wajibu wake ni sababu katika sababu zinazofanya migogoro ya ndoa ipatikane. Kwa hiyo fajalu zawjaini biahkami shari, kutokujua mke na mume hukumu za kisheria, fi taamuli bainahuma, yani katika kuamiliana kati yao, yani waishi vipi, walhuququ lmutabadila, na haki zile mutabadila za huku na huku, wa adamu muraati tilka alhuquq, na kuto kuzichunga hizo haki, min alihtiram, katika labda heshima, kuheshimiana, wataa na taa, wathiqa na kuaminiana, walikhlas na ikhlas, wa adamu liltizami bilakhlaqi lislamia, na kuto kushikamana yani na tabia za Kiislam, min janibi ahadi zaujain, katika kati yani upande wa mmoja wapo kati ya mume na mke, au kilaihima, au wote wawili, yatasababu fi tawatturi lalaka, mambo haya yanasababisha maisha kulegalega, maisha kuwa sio mazuri, maisha ya ndoa, maisha yawe ya dhikidhiki ya tabu, wa huduthu lmushkilat, na kuzuka matatizo. Hili limeeleweka. Kwa hiyo mal matlub, kinachotakiwa ni nini? Natakiwa mke na mume wote wajue haki za ndoa. Mke na mume kila mmoja ajue haki za mwenzake, kila mmoja ajue wajibu wa mwenzake. Maana kama havitojulikana hivi, lazima migogoro itapatikana, kwa sababu miongoni mwa hizo haki, miongoni mwa hizo wajibu, labda heshima. Mtu hamuheshimu mwenzake. Je, kama mtu hamuheshimu mwenzake kati ya wanandoa, wewe unaonaje hapa? Patakuwa na amani hapa? Maana mtu amuita mwenzake jina lolote, we paka we. We si paka tu, we umekuja hapa umekonda, umekuja leo umenenepeana, yani maneno yanatoka tu. Kweli wewe unaona patakuwa na amani hapa? Hamana amani, hamna. Mtu labda watu wawili wanapokaa pamoja, mmoja lazima wapeane vyeo, sio wote wawe sawa sawa tu. Kiumri pengine mko sawa, lakini mtapeana vyeo. Wewe utakuwa ndo amir, ndio kiongozi, na wewe utakuwa ndo chini yangu. Kwa hiyo amiri itabidi asikilizwe. Sasa nyumbani Allah alivyoweka naye, Allah jalla waala kaweka mambo yake vizuri. Ameweka twaa katika haki ambazo anatakiwa mmoja wa hawa wanandoa amfanyie mwenzake ni hii twaa. Twaa ni inatakiwa mke amfanyie mume, mke amfanyie mume mambo ya twaa. Kwa hiyo kama mke hatomtii mume wake, basi elewa mambo yatakuwa ni mengine. Kama mke hatomtii mume wake, lazima migogoro itatokea. Allah jalla waala anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo hii ni an-nidhamu al-islamiyu sahih, huu ni utaratibu wa Uislamu uliokuwa sahihi kabisa, kwamba mke amtii mumewe. An-nidhamu alladhi hadafuhu al-amnu wal-amanu wal-istiqrar. Yani ni utaratibu ambao lengo lake ni kupatikana amani na usalama na utulivu, la fawdha wala fasad wala jawra fil ardi. Sio fujo wala sio ufisadi wala ujeuri katika ardhi. Allah akaweka hivi kwamba akiwepo ambaye anatii na kutiiwa, mambo yatakuwa ni mazuri. Walaisa hadha mudadatun lihuquqiha, wala hii kuambiwa mke amtii mume wala sio kumkandamiza, kuikandamiza haki yake. Fa inna alislama jaa liyunqidhaha min dhalik, Uislamu ndio ambao umekuja kumwokoa mwanamke na mambo hayo ya kudhalilishwa, mambo ya kuvunjiwa haki zake. Kabla ya Uislamu watoto wa kike walikuwa wakizaliwa wanauliwa kwamba hawana thamani. Watu ilikuwa mume Anamuoa mke labda anamrithi kama vile vitu vingine, ataki atachukuliwa, hataki atachukuliwa. Allah jalla waala anasema katika Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Naam, walikuwa wanachinjwa, lakini Uislamu ulipokuja wakaambia hapana, hakuna. Maana mtu alikuwa akishamzaa mwanawe afikiria, da, balaa gani mtoto wa kike huyo, sijui amuue au akaa naye hivyo hivyo pamoja na udhalili na unyonge na nini. Lakini Uislamu ukasema ala saa ma yahkumuna, hakuna. Wala taktulu auladakum min imlaq, la taktulu auladakum khashyatan imlaq, namna hii msiwaue watoto wenu. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Naam, Uislamu. Alafu angalia Uislamu ulivyomfanyia mwanamke yule bwana yule aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, wazazi wangu wote wako hai, nani wa kumfanyia mambo mazuri kwanza? Akaambiwa ummuk, mama yako. Akasema thumma nani tena? Akaambia tena Mtume ummuk, mama yako. Akasema kisha nani? Thumma man, kisha nani? Akaambia tena ummuka. Mara ya tatu akasema tena thumma man, kisha nani? Akaambiwa abuka, baba yako. Angalia nafasi aliyopewa mwanamke. Wewe wataka nini mwanamke? Ukasema unadhalilishwa. Mwanamume ukakalifishwa na Allah akulishe, akuvishe. Ni sehemu gani ambayo uliona kwamba mtu tajiri, mtu maskini, mtu fakiri anatakiwa amlishe tajiri? Uliona wapi? Sheria gani? Lakini Uislamu umemlazimisha mwanamume ambaye ameoa yule mke, hata kama ni tajiri, lazima amlishe, amvishe, ampe nyumba nzuri namna hii. Wewe wataka nini? Mahari atoe mume. Unaona bwana nini? Kwa hiyo imewekwa twaa. Twaa hii ina malengo makubwa. Mwenyezi Mungu ana hikma, inama huwa mujarradul adli wal hikma, ni hikma za Allah hizi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, yeye ndo anayejua bwana. Labda nitoe swali, ma ra'ayukum law qada as-sayyara tathnan, nyinyi mwaonaje labda gari iendeshwe na madereva wawili? Madereva wawili wamekaa kwenye gari ndio waendesha, twenda Mbagala, twatoka hapa nani Mnazi Mmoja twenda Mbagala, madereva ni wawili, si kimbembe kitatokea hapo? Sikufa huko. Kwa hiyo Allah ameweka sio wote wawe ni mabwana pale ndani, huyu atakuwa ni mudir, huyu atakuwa ni naibul mudir. Naam. Kwa hiyo hali ndio hiyo, gari ikiendeshwa na watu wawili mambo yatakuwa ni mabaya. Hal kadhalika wa kadhalika idaratul madrasa, labda kama kuna shule fiha mudirani, mudiri ni wawili, hatutofika. Wa daulatun fiha raisani, na dola taifa, kwa mfano Tanzania kuwe na rais wawili, itakuwa ni kizaazaa, haieleweki. Kwa hiyo fakadhalika walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye mfano mkubwa zaidi, mtukufu zaidi. Anasema Allah katika Qur'an, lau kana fihima aliha illa Allah la fasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Anbiya 22. Angalia hiyo. Kama Allah wangekuwa ni wengi, yani Mwenyezi Mungu angekuwa ni wengi, basi mbingu zingeharibika. Maana Mungu huyu, Allah huyu angetaka hivi na Allah huyu angetaka hivi, lakini fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Kwa hiyo faqtadat hikmatullah an takuna mas'uliyatu usra ala rajuli wahda wa laysat ala almar'a. Kwa hiyo hikma za Mwenyezi Mungu ndivyo zilivyokuja kwamba majukumu na wakutuiwa pale nyumbani awe ni mume na sio mwanamke, ila mwanamke na huyu naye mwanamume kalazimishwa na nani, mwanamume kalazimishwa na Allah, akaambia vipi, huyu anakutii, tumesema kwamba akutii, lakini na wewe waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa mema. Hadha amru min Allah, hii nayo ni amri, kaa naye kwa, sio kwamba wewe basi umepewa hiyo kwamba wewe ndio msimamizi pale, basi umdhalilishe kwamba fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, si unavyotaka wewe. Allah akakuelekeza jinsi ya kukaa. Allah ni mwadilifu, ndio akakwambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Naam. Kwa hiyo hali ndio hiyo, idha kharaja ithnani ila safar. Hata kuna hadithi Maana hadithi inasema kwamba watu wawili wakitoka kwenda safari, basi mmoja awe ni kiongozi. Hali ndio wa hadha kullu limaslahatihima, yote haya ni yanatakiwa maslahi ya mke na mume, wanasu ajmaina, watu wote, usratun kana au shirka au madrasa au jamaa, iwe ni familia, iwe ni shirika, iwe ni madrasa, iwe ni kampuni. Watu wanatakiwa hivi kwamba kama watu wote hapo kwenye kampuni, kila mmoja anataka atiiwe yeye, kampuni atiiwe yeye, kampuni itakwenda kweli? Haiendi. Kwa hiyo Uislamu umepanga hivyo kwamba mtu ajue haki za mwenzake, mke na mume, ajue wajibu wake, kwamba hivi vitu visipokuwepo basi migogoro kila siku itazuka. Kama hao watu wanakuja kuambia wanawake kwamba nao, yani kwamba wawe na haki kama wanaume. Hapana bwana, kila mmoja ana haki zake. Haki zimepangwa na aliyepanga ndio aliyeumba hii dunia, ndio anaijua dunia yake, na hawa waja wake amewaumba, anawajua aweke vipi, waende vipi. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza twaa, wewe mwanamke ambaye unamtii mumeo, mambo unayowapata mambo mengi mno. Lakini kwa yule ambaye ana dini, kwa yule ambaye ameathirika na umagharibi, ameathirika na dunia tu, yeye kazi yake kuangalia dunia tu, basi raha hii hatoipata. Maana mwanamke anayemtii mume wake atafunguliwa milango ya pepo kesho. Ni nani asiyetaka pepo? Wewe ataka ukachome wewe mwanamke? Sikiliza basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljanna min ayi abwabi aljannati shi't. Atakaposwali mwanamke swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akaihifadhi tupo yake na zina, na akamtii mumewe, siku ya Kiyama ataambiwa ingia peponi, chagua katika hii milango ya pepo unaotaka. Wewe wataka nini? Wataka nini? Umeambiwa umtii mume, lakini katika mambo ambayo Allah anayapenda, sio mambo ambayo Allah hayapendi. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ambaye anakuambia wewe umwasi aliyeumba. Hakuna toa hapo. Mtu akwambia uvue hijabu uende kwenye mziki, hapana, usimtii, mwangalie Allah kwanza. Kwa hiyo twaa ina mambo mengi ndugu yangu. Twaa inaleta upendo nyumbani. Unapomtii mumeo upendo unakuja. Hata wewe mwenyewe, tutoe mfano, watoto wako wawili wakaa nao wapo nyumbani, kuna ambaye anakutii wewe, ukimtuma anatumika, na ambaye hatumiki, utampenda nani? Anayetumika au asiyetumika? Utampenda anayetumika. Mtiifu hata katika mashirika anapata zawadi, ni mtu mtiifu. Lakini yule ambaye si mtiifu anachukiwa na kila mtu, lakini mtiifu anafanyaje? Anapendwa. Kwa hiyo mumeo ukiwa mtiifu atakupenda. Usipokuwa mtiifu ndio unakuja ule msemo, mafahali wawili hawakai katika zizi moja, itakuwa ni balaa, ni migogoro na matatizo. Nadhani umenipata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sababu nyingine katika sababu zinazoleta migogoro nyumbani ni kutokujua haki za mwenzako na wajibu wake. Leo tutaishia hapa inshallah, tutaonana katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.